بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1443, katika darsa ya Al-Qasidatul Haiyya fi az-Zuhdi wat-Targhib wat-Tarhib للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تفكي قول الناظم رحمه الله قال: فأسأل ربي أن يحول بحوله وقوته بيني وبين اغتيالها. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: لما ذكر حال الدنيا وبين أمرها دعا بهذه الدعوة العظيمة. Alipotaja mshairi kabla ya hapa hali ya hii dunia na kubainisha amri yake hii dunia, kisha akaomba kwa hii dua adhimu, akasema: fa as'alu rabbi an yahula bihawlihi wa quwwatihi baini wa baina ightiyaliha. Kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ataizuia kwa nguvu zake hii dunia kutokamana na kumteka, isije ikamteka hii dunia akaangamia kama walivyoangamia wale waliotekwa na hii dunia. Ay baini wa baina an taghtalani dunya, Allah subhanahu wa ta'ala aweke kizuizi baina yangu mimi na kutekwa na hii dunia. Fakam qad tazayyanat lilkhalqi hatta futinu biha waghtarru biha faghtalathum wa ahlakathum. Dunia mara ngapi imejipamba kwa viumbe mpaka wakafitinika nayo, wakaghurika na hii dunia, kisha ikawateka na kuangamiza. Wala khalasa min ightiyari ad-dunya wa fitaniha, wala khalasa min ightiyari ad-dunya wa fitaniha lilmar'i illa billuju'i ila Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'awudhi bihi min fitnatiha. Mtu hawezi kujinasua kutokamana na kutekwa na hii dunia na fitna za hii dunia isipokuwa kwa kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na fitna zake hii dunia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua nyingi ambazo Muislamu akiomba biidhnillahi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi kutokamana na kutekwa na dunia na kughurika nayo. Kama jaa fi sahih al-Imam al-Bukhari rahimahullah, babun fi at-ta'awudh min fitnati ad-dunya. Al-Imam al-Bukhari ametaja mlango wa katika kutaka ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na fitna ya dunia. وأورد حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا هؤلاء الكلمات Kama tuallamu alkitabatu, alikuwa akitufundisha Mtume sallam haya maneno kama mtu anavyojifundisha kuandika. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni. Na hapo wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na tabia mbaya ya ubakhili na kadhalika tabia mbaya ya uoga. Na tabia ya ubakhili mara nyingi yaenda sambamba na tabia ya uoga. Maana mtu akiwa bakhili mara nyingi huwa ni muoga. Kwa nini? Kwa sababu ubakhili watokamana na uchochezi wa shetani anaomchochea mtu na kumkumbusha kuwa kuna mustakbal. Je, mambo yatakuwaje huko mbele? Zuia. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Kwa shetani ndio anayewaambia wale wanaotaka kutoa kuwa utakuwa fakiri, utakuwa maskini, usitoe. Kwa yeye kwa kuogopa huo ufakiri na kuogopa huo umaskini afanya nini? Azuia. Sasa ubakhili ni tabia ambayo yatembea sambamba na nini? Na uoga. Kama vile upande wa pili ukarimu watembea na ushujaa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni akram annas. Kwa nini alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote? Kwa sababu alikuwa ni shujaa kuliko watu wote. Na ndio maana yule bedui alipopewa mbuzi na Mtume sallam, wengi wanaojaza bonde baina ya majabali mawili, akawa yuwarudi kwao huku wapiga ukelele, aslimu ya qaum fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr. Muhammad watoa kutoa kwa mtu ambaye haogopi umaskini, la yakhsha al-faqr, kwa sababu mkarimu ni shujaa, haogopi. Kwa hiyo hapa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na tabia hizi mbili ambazo si tabia nzuri. A'udhu bika minal bukhli wa a'udhu bika minal jubni, uoga. Kuna baadhi ya watu ni waoga sana, ni mtu muoga kwelikweli, mpaka wakati mwingine kuna sehemu usiku hapiti, kwani siye naona nywele za simama akipita chini ya ule mti, yani hofu wahmi, hakuna kitu basi, si eti kweli kuna hatari pale mali, basi tu. Na visa vile vinavyoendelea mitaani pale, mtu mmoja alipatikana, wala haonekani huyo mtu mmoja, kila siku mtu mmoja alipatikana hivi na mtu mwingine akapatikana hivi. Kuna siku bwana mmoja alikuwa yuwapita akaona hivi. Visa vina misingi yote. Sasa kuna watu wengine ni jubni, uoga tu, na hii si sifa nzuri kwa Muislamu. Muislamu ni shujaa, yajua kilichompata hakikuwa chenye kumkosa na kilichomkosa hakikuwa ni chenye kumpata. Wa'udhu bika an uradda ila ardhil umr, na pia wajilinda na Allah kutokamana na kuishi umri mrefu mpaka ukarudi katika umri sasa ni ule umri wa kupiswa, ardhil umr, yani hujui kile unachoambiwa wala hujui unachokisema, umekuwa mzee mpaka umepiswa. Ndio maana kupiswa, yani akili yako yarudi kama mtoto. Hii ndio ardhil umr. Na wakati huo utakuwa ni mzigo wewe kwa watu. Sasa watu wakuona kama ni mzigo, sasa kila kitu wafanyiwa tu wewe. Sasa wajilinda na Allah usifikie umri huo mpaka ukawa ni mzigo kwa watu, ikawa watu waulizana yuenda lini umzee, enda lini? Na siku akifa hata watu hawalii, walikuwa wataka afe lini, yuenda ashakwenda, alhamdulillah. Sasa ya nini ufikie umri kama huo? Wajilinda na Allah kutokana na hivyo.
Wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa adhab al-qabr. Hii ndio mahali shahid, min fitnati ad-dunya wa adhab al-qabr. Kwa hapa kuna kujilinda na Allah kutokana na fitna ya dunia na adhab al-qabr. ومن الدعوات النافعة ما ثبت من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال، katika dua ambazo zenye manufaa ni hii dua iliyothubutu katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma asema: قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات لأصحابه. Na hii ni sunna, مع الأسف tumeigura wengi wetu sana. Mtume sallam mara nyingi katika vikao vyake alikuwa akimaliza kuomba hii dua. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya ikhwa, wao waona kila dua ikiombwa baadaye hii bid'a. Hii thabit an nabii sallallahu alaihi wasallam. Keti na masahaba wake baada ya kikao aomba dua. Dua gani? Allahumma aqsim lana min khashyatika ma yahulu bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina مصيبات الدنيا، katika riwaya masaib ad-dunya, ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Na hiyo katika lafzi nyingine, lakini hii dua alikuwa Mtume sallam akiileta mara nyingi katika vikao vyake anapomaliza, na mara moja moja ni uchache ndio akiiacha. Kwa hiyo leta hii dua. Kadhalika subhanak allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka, kafaratul majlis, pia akiileta. Na hii dua alikuwa akileta mara nyingi sana baada ya kumaliza kikao aomba hii dua alayhi salatu wassalam. وأيضا من الدعوات النافعة في هذا الباب ما ثبت من دعائه صلى الله عليه وسلم: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. Ukiangalia hii dua makini utapata mwanzo kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kumuomba Allah aitengeneze dini yetu, sababu ndiyo jambo muhimu zaidi kwa Muislamu. Kisha umuombe Allah akutengenezee dunia yako ambayo ndio unapoishi hapa sasa hivi. Sasa kule kukutengenezea wewe dunia yako ni kuwa usiwe utaghurika na fitna za nini, za dunia. Kisha ukamuomba pia akutengenezee akhira yako, sababu ndiyo marejeo utakayorejea. Kisha ukamuomba hapa akujalie uhai wako katika hii dunia ni kuzidisha kheri juu ya kheri, na mauti yakiwa atakufikia basi yawe ni mauti yatakayokupumzisha wewe na kila shari. Na hii ni dua adhimu aliyotufunza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. فالحاصل أن الدعاء مفتاح الخير ومفتاح الفرج ومفتاح النجاة. دعاء ni funguo ya khairi, hasil dua ni funguo ya khairi na ndiyo funguo ya faraja kutokana na dhiki alizonazo mwanadamu, na ni funguo ya kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. فلهذا ينبغي على العبد أن يقبل على الله سبحانه وتعالى بالدعاء. Sababu hiyo yampasa mja awe ataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba sana dua.
Qala rahimahullahu ta'ala: faya talib ad-dunya ad-dani'ati jahidan ala tlub siwaha innaha la wafa laha fakam qad ra'ayna min harisin wa mushfiqin 'alayha falam yadhfar biha an yanalaha. Qawluhu faya talib ad-dunya ad-dani'ati jahidan, يخاطب الناظم رحمه الله تعالى من استغرق جهده ووقته وهمته وذكاءه في الدنيا. Hapa mshairi rahimahullah aelekeza mazungumzo yake kwa yule aliyevama katika dunia, ikawa bidii yake, wakati wake, himma yake, ule uwerevu Allah aliyompa, vyote hivi amevielekeza katika dunia. Wa akabba alaiha bikulliyatihi, akawa ameipiga makamama mzima mzima, amevama katika dunia. Faya taliba dunia, ewe unaitafuta dunia, ad-dania, iliyoduni, jahidan, tena kwa bidii, kwa kile unachoweza waitafuta hiyo dunia. Ala tulub siwaha, tanabahi, nenda katafute nyingine si hiyo. Wa muraduhu bisiwaha ay al-akhirah, na nyingine inakusudiwa hapa ni akhira. Bimaana bora kwako hizo nguvu zako ungezipeleka katika kuitafuta akhira. Fala takun min ahli dunya wa kun min ahli al-akhirah, usiwe katika watu wa dunia, kuwa katika watu wanaoitafuta akhira. Qala wa inma yakunu al-mar'u min ahli al-akhirah bi talab al-ilmi wat-tafaqquh fi ad-din. Mja huwa ni katika watu wa akhira kwa kuitafuta ilmu ya kisheria na kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliqbali ala ta'ati rabbil alamin, na kuelekea katika kumtii Allah Mola wake mlezi, Mola wa ulimwengu wote. Na hapa ndio ushangae ukimpata mtu ni talib ilm alafu anavyokwenda mbio kwa ajili ya dunia, ili jambo la shangaza sana. Na ule ukweli ambao wakati mwingine waumiza baadhi ya watu, ukichunguza makini, sio watu wote, lakini wako wengi katika watu ambao yalipoanza haya mambo ya kuweka shahadat katika madaris, katika jamiat, ikawa jamaa hufanya bidii apate ile shahada, si kwa sababu apate shahada aitumie katika njia ya khair, yani ende akatafute nayo kazi huku kazi kule, sawa, hakuna shida, ameifanya ile kazi ikiwa ni mwalimu wa madrasa au mwalimu wa kulia. Ile shahada ni uzuri kuwa nayo, ndio itakayokupa njia kufika pale kwenda kufikisha ilmu kwa wale wanafunzi, lakini isiwe malengo yako ni dunia. Sababu jua kitu kimoja, wewe unaisomesha dini ya Allah, vile utakavyopewa katika dunia hakuna mtu aweza kukulipa wewe kwa ile khair unaoifanya, hakuna anaweza kukulipa katika dunia. Bimaana dunia haiwezi kununua ile khair unaoisomesha. Kwa isiwe nia yako wewe ni kwa ajili ya dunia. Lengo lako la kwanza kabisa liwe nini? Ni kwa ajili ya kufikisha ile ilmu ambayo itajenga akhira yako. Lakini wengi wakaenda wakachukua haya madude wakaanza sasa, kama kuna muasasa aingie pale, kama kuna nini aingie kule. Waweza kumwona mtu mmoja masha Allah ana sehemu tatu kwa siku yuenda, apata taabu huyo, akimbia huku akimbia, aona hiki ndiko kusanya bado kidogo, kuna huku na huku, hata ikifikia mahali ataka kupora atapora. Ndo yale sasa. Vipi mambo Sheikh ashashikwa bwana, amefungwa. Haya jamaa tuanze wapi? Maktaba yafuatwa, jamaa iba vitabu, mwingine ameiba fahras, mwingine ameiba mjalad wa kwanza, mwingine ameiba wa pili, kitabu kina mjalad kadhaa, jamaa aiba fahras, unafanya nao nini?
Index. Kisha ndio kutafuta nini? Na mwingine iba mjaladi wa kwanza, mwingine iba wa pili. Ghanima sio? Na hii yanikumbusha wale waliomua Uthman bin Affan radhiallahu anhu arda, wakidai kuwa wakifanya kile kwa ajili ya akhira. Walipomuua tu Uthman, kitu cha kwanza Baitul Mal, la ahad yasbiqukum, sije mtu akawashinda, twendeni. Wakapora Baitul Mal yote. Oh, kumbe hawakutaka akhira, walikuwa wataka dunia. Kweli walikuwa wataka dunia. Na ndio leo utawasikia wengi katika wale ambao wana chembe chembe za ukhariji wakiwazungumza viongozi, utawakuta wazungumza katika suala la nini? La mali, pesa tuzungumzia. Sababu si haja yao wao nini? Akhira, haja yao ni dunia. Almuhim, ni hatari kwa talib ilm awe yeye ndio atakuwa atakaambiwe achana na dunia. Yeye ndio atakana awe mfano mzuri katika mujtamaa, katika kuelekeza watu namna gani kuamiliana na hii dunia. Asiwe yeye ndiye atavama mpaka watu do washindwa bwana mvipi. Miamala yake ni ya dunia tu. In u'tiya minha radhiya wa in lam yu'ta sakhit. Akipewa aridhia, asipopewa akasirika. Makosa. Na hao wako wengi tu. Hata ukakasirika useme yule bwana zungumza nini bwana, ndio ilivyo. Wengi katika watu utaona wasoma dini, lakini shida iliyoko ni ile dunia, mtu aipenda sana pita mipaka, ikawa maisha yake atanguliza nini? Dunia tu mbele, kaisahau akhira. Ukianza kuzungumza naye tu, kitu cha kwanza tu azungumze mambo nini? Dunia tu. Nafikiri mwanielewa na kusudia nini. Tunahitaji mwalimu bwana tusomeshe, madrasa iko wapi? Kwa mahali fulani. Tafadhali ya akhi. Lakini watu hapa kidogo hali zao ziko chini, watajaribu mimi doktor bwana, mimi na shahada itwa doktora, mtanipa pesa ngapi nyinyi? Hatuna uwezo huo bwana, tuna kama 20,000 hivi za Kenya. Nyinyi mwajua nalipwa ngapi mimi kwa jisali moja tu nikitoa muhadhara kwenye college kulia, jisali moja 4,000 sio 3,000. Asa wewe hesabu ikiwa kwa siku nitatoa kama masaa matatu na kama 10,000 hivi, alafu nyinyi kwa mwezi mzima mtanipa 20, vipi bwana? Fanya Allah Allah basi, hima. Atakuongezea, atakufanyia kadha mpaka ufike mahali. Kuna wengine wakishapewa kile wanachokihitajia pale, akaitwa kwingine, akaongezewa mshahara huku utalipwa zaidi. Jamaa, mimi nilikuwa naomba sitoweza kuendelea na nyinyi, mmeitwa mahali fulani kidogo ameniongezea kitu zaidi, na mjua maisha vile magumu, kuacha mimi niende kule. Wale basi usiende tena. Wanakuambia ngapi wale? Wananiambia kadha, wananiambia 3. Sisi tutakuongezea bwana, tutakupa 3.5, baki hapa. Kumbe jamaa ndio plani yake hiyo tu, ongezee dunia. Kuna watu wana vituko, na mimi sizungumze ya maneno mkaona kama ambaye natunga. Kuna watu wafanye hivyo. Kuna watu mpaka kwenye hizi kulia hizi wasaini yuko, kumbe hayuko. Asaini ameingia darasani, kumbe hakuingia. Akija iwaje wasaini kuwa ameingia ili ule mshahara uingie. Sasa hawa utaanza nao vipi? Na ni mtu asomesha dini huyu, utaanza naye wapi? Turudi hapa hapa. Na'udhu billahi min fitani dunya. قال وإنما يكون المرء من أهل الآخرة بطلب العلم والتفقه في الدين والإقبال على طاعة رب العالمين. كيفوبنا العلم والعمل. ولهذا جاء عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: منهومان لا يشبعان. المنهوم المولع بالشيء، ni mtu ambaye anatamaa na kitu. Kuna watu wawili wanatamaa sana na hawashibi watu hao.
Nani hao? Sahibul ilmi, mtu wa elimu aliyesoma ilmu ya dini, wa sahibu dunya, na anayetafuta dunia. Wala yastawiyani, lakini tamaa zao hawa wawili hazifanani. Tamaa zao hawa wawili hazifanani. Amma sahibul ilmi, ama yule mwenye ilmu, yule anayetafuta ilmu, fayazdadu ridhan lirrahman, kila anavyokuwa na tamaa zaidi ya ilmu akaitafuta ile ilmu na kuifanyia kazi ile ilmu, azidi kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amridhia, yuko radhi naye. Wa amma sahibu dunya fayatamada fi tughyan, ama mtu wa dunia kila akipata katika dunia ndio yuwazidi kuwa na nini? Kuwa na tughyan, kupita mipaka katika mambo yake. Kalla, thumma qara Abdullah, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu yuko hivyo, hutupa mipaka, akawa afanya dhulma, yuasi kwa kuwa aona ametosheleka, shatosheleka basi. Waqala lilakhar, na yule mwingine Allah akimzungumzia talib alilm asema inma yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomcha Allah kikweli ni wanaovyuoni, sababu wamcha Allah kwa kumjua. قوله إنها لا وفا لها، أي أنها تغرر بأهلها وأصحابها بمتاعها. هي دنيا هو غوري وتواكي واستريزاك، ثم تزول عنهم ولا تبقى لهم، kisha ghafla huwaondokea, haibaki na wao. Kama qala ta'ala mata'ul ghurur, ni starehe yenye kughuri tu. Wengi katika watu waghurika nayo, starehe yenye kudanganya wengi. قوله فكم رأينا من حريص ومشفق عليها، أي كثير هم الذين انشغلوا بالدنيا وزخرفها عن العبادات والفرائض وأعمال الخير والبر والتقرب إلى الله فأصبحت همهم. يعني wengi katika watu. فكم قد رأينا، كم الخبرية، wangapi tumeona waliokuwa na pupa sana na tamaa na hii dunia. Wengi wameshughulishwa na hii dunia na mapambo yake, kutokamana na ibada na faradhi walizofaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na amali za khairi na kufanya wema na kujikaribisha na Allah, ikawa hamu yao yote ni dunia, wakasahau mpaka ibada. Kwani wangapi ambao hata swala mtu aswali, lakini ukimuona upande wa dunia jifanya mwerevu, hakuna kama yeye, lakini ibada amezitupilia mbali. Qawluhu falam yadhfar biha an yanalaha, ile dunia ameikosa, hakuipata. Wa innala minha shay'an fasayadhhabu hadha shay'u anhu, na akipata chochote katika hii dunia basi imma kile kitu kitamuondokea abakie hana kitu, au yadhhabu anhu bil mauti la mahalata kama taqaddama, au yeye ndiyo atakiwacha kile kitu kwa kufa. Na hili ni jambo hakuna anayeweza kuliepuka. Kila mtu atafikiwa na mauti. Akifikiwa na yale mauti, kile alichokijenga katika dunia chote atakiwacha hapa katika hii dunia. Kwa mmoja katika mawili, dunia mtu yongojea moja katika mawili, imma ile dunia imwache yeye kwa hai, bimaana fukarike, au abakie katika hali yake ile ile ya kuwa nayo ile dunia, lakini yeye ataiwacha, ataondoka aiwache nyuma. Kwa hiyo mwenye akili ni yule ambaye ataitumia hiyo dunia katika kujenga akhira yake. Ikiwa Allah amekufungulia, angalia milango ya kheri, fanya, itumie dunia yako katika kujenga akhira yako. Biidhnillahi ta'ala utakwenda kutana huko mbele na ajiri ya ile kheri uliyoitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.